Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Notka Primus Kilewa, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Leo tulikuwa na kikao na maajenti wa mabasi ambao ni wawakilishi wa wamiliki wa stendi kuu, lakini pia stendi ya 88 na stendi ya airport ya zamani. Lengo kubwa ilikuwa ni kukumbushana mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na madereva, kwa sababu wao ni wamiliki, wawakilishi wa wamiliki, wanaweza kutusaidia sana. Tumezungumza mambo hapa ya masalange, kuna watu hapa wanachukua pesa za watu wanawazidishia nauli, alafu wao maajenti wanapokea. Mtu sehemu ya kwenda kwa shilingi 30,000 anachukuliwa 70,000, alafu ile salange anapeleka 30,000 kwa agent na agent anapokea. Lakini malalamiko yamekuwa mengi sana. Lakini kuna wengine wanachukua nauli za abiria sehemu ambapo hakuna magari ili waje kwa dump hapa stendi, wanasumbua wakisha kwamba mpaka apate gari nyingine inakuwa ni kero, na wanawatelekeza hapa stendi wakati pesa zao wameshazichukua. Kumekuwa na usumbufu upotevu wa mizigo, kitu ambacho kinaleta kero, na simu zimekuwa nyingi ofisi yangu mimi, lakini pia hata kamanda wangu wa polisi mkoa wa Mbeya Afande Benjamin Kuzaga anapokea malalamiko mengi usiku kucha, watu wanalalamika ambao wamedhulumiwa pesa zao. Lakini pia nimeongea nao ili kuweza kuwakumbusha waongee na madereva wao wanapokuja stendi. Safari ya madereva wawili, hakikisha kwamba madereva wako wawili na kila dereva aje na leseni yake halisi, na kama kuna mtu ana changamoto yoyote ya leseni basi atoe taarifa mapema, maana wamekuwa wakituchonganisha na abiria. Mtu analosiripoti anakuja na gari kishapakia abiria iko hapo, kasimama getini, anataka askari wa getini achukue hatua za haraka. Kumbe sisi tunataka mpaka kujiridhisha kwenye mfumo kuangalia kama kweli yule mpoteza leseni au labda leseni imekwisha au pengine amefungiwa, ametumia tu loss report. Maana tukumbuke loss report mtu anapata tu pengine hata bila kwenda kituo cha polisi, zimekuwa zinapatikana kirahisi kurahisisha huduma. Kwa hiyo loss report sio guarantee kwamba zile taarifa aliyotoa mwananchi ni ya ukweli. Kwa hiyo tumekumbushana mambo mengi sana, ni tuliwashirikisha na wenzetu wa LATRA, lakini pia details. Afande wangu OCD naye amezungumzia mambo mengi hasa kuhusiana na uhalifu. Watu wanapakia mizigo ambayo ni haramu kama bangi, inaanzia hapa stand. Na mimi naamini yapo mazingira ambayo agent naye anakuwa na taarifa kwamba mzigo huu wa wizi au mzigo haramu umepakiwa kwenye chombo chake, naye anakuwa anakaa kimya kwa sababu ya faida moja au mbili ambazo anategemea kuzipata.
Naitwa Kiraza David Mwakanema, jina maarufu Chura, mwenyekiti stendi kuu ya mabasi mkoa wa Mbeya. Maagizo tuliyopewa na jeshi la polisi ni kuwahimiza madereva wetu ili waweze kuendesha magari vizuri, pamoja na makondakta waweze kutoa huduma ndani ya basi vizuri kwa ufasaha zaidi. Kwa nadhani kilikuwa ni kikao kizuri sana. Afande RTO kwa kweli ni jambo la kumpongeza sana, kwa sababu kuna abiria wanakatiwa tiketi feki, sasa sisi tuna tiketi ya njia ya mtandao. Nadhani hilo nalo limezungumziwa. Kuna wahusika kutokuvaa uniform, ambalo ni jambo ambalo huwa ni taswira mbaya sana, kwa sababu mtu anapofika kutoka safari huwa kielelezo chake kuwa bwana, mimi nataka mtu hapa kampuni fulani, anapokelewa begi na mtu, lakini akishaona amepokelewa begi na mtu labda kampuni imeandikwa Alisaidi, hata begi lake likipotea akienda kuripoti polisi, ikijulikana kama mtu aliyempokea na jezi ya Alisaidi, basi wataitwa watu wote wa kampuni ya Alisaidi, watawekwa pale, basi kutambulika itakuwa ni kazi rahisi kuliko mtu anapokelewa begi na mtu hajavaa uniform, ambalo ni jambo linaleta kero sana na linatuletea shida sana, ndio inasababisha upotevu wa mizigo ya abiria kiasi kwamba malalamiko yanaenda jeshi la polisi, malalamiko yanaenda kwa viongozi. Nadhani RTO anachoongea ni kitu kizuri tu, kwa dereva awepo ndani ya stendi kuu na apimwe, sababu hapo kuna cha kupimia kilevi. Basi akishapimwa itajulikana, je, huyu dereva yuko safi, kuliko kutuonyesha leseni afu dereva kumbe na yuko Uyole, hatujui yuko Uyole na analewa au je yuko Uyole au hayupo, hatujui.
Naitwa Jumapili Mwasenga, ni afisa mtendaji wa kata ya Sisimba ambapo hii stendi kuu ipo. Kwa ujumla wametoa elimu nzuri kabisa, imegusa maeneo mengi. Wamegusa eneo la kuhakikisha mizigo yote inayosafiri ni halali. Wamekemea usafirishaji wa mizigo haramu, iwe ya uwizi, hasa hasa madawa ya kulevya ambayo yamekuwa kama lango kuu linaingia hapa. Lakini wametoa elimu juu ya haki za abiria, kwamba abiria ana haki asicheleweshe katika vituo. Wametoa elimu katika eneo lingine kuzingatia ratiba, magari yanapoondoka hapa yazingatie ratiba, yahakikishe kwamba kila gari linaondoka kwa wakati wake ili kupisha na mwingine aweze kufanya hivyo. Lakini wametoa elimu juu ya maajenti wetu hawa Kwamba wanatakiwa kutii sheria bila shuruti. Hawa maajenti waambie watu wao ambao wanawasimamia, maofisa usafirishaji ambao wana jina maarufu hapa kama Salange, wahakikishe kwamba wanazingatia sheria katika kuwahudumia abiria. Wawe ni watu wenye kutii sheria, wasiwaibie abiria, wasiwatapeli abiria. Wametoa maeneo muhimu muhimu sana ambayo wamezungumzia. Kwa mfano, kama kuna wageni wanaotiliwa mashaka wanaingia hapa, maajenti ni kazi yao pamoja na Salange kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ili iweze tuwabaini. Tukiwabaini hao, maana yake obvious tutapunguza sana uhalifu na taswira ya stendi yetu itakuwa imebaki salama.